Sawa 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 sawa, uko salama kabisa. Karibu sana katika YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili, na najua kwamba uko salama kabisa. Ni hapa hapa ambapo huwa tunashare mafunzo maishani, mafunzo maishani. Na katika comments huwa nasema kwamba niachie comments pale, napitia pitia, na kuna mmoja Makena pale akaniandikia kwamba kuna watu ambao unajua wanapeana fake promises, promises za uongo. Na by the way nikasema wow, hii huwa inafanyika. Ya Makena akasema ya kwamba yeye amejifunza hivyo ya kwamba kuna watu ambao wanapeana promises za uongo, ma promises tele hivi, amekuahidi na ni hakuna kitu ambacho atatimiza. Sasa mimi nasema hivi, hebu leo tuongee hilo katika mafunzo maishani. Wewe kama unajua kwamba hauna kitu, ya nini ushinde ukiambia mtu nitakupatia, nitakupatia, ningoje tu kidogo hapo, shikilia tu, nitakupigia, acha nikupigie simu, ya nini? Na wewe unajua kwamba hauwezi. Empty promises. What is this? Ni kitu gani hiki? Ukijua ya kwamba hauwezi ukaweka hiyo ahadi, wachana nayo tafadhali. Wacha kupotezea mtu muda ukimwambia kwamba oh, nitakupatia, nitakuletea kesho. Ah, nilisahau. Hata niliacha tu kama nimeiweka tu kwa hapa hivi nikasahau. Wacha nitakuletea kesho. Uongo, uongo, uongo. Promises ambazo unajua hauwezi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujijua we mwenyewe na kujua kwamba hii ndio limit yangu, hili ndilo jambo ambalo ninaweza na hili siwezi. Na ukishajijua vile hautakuwa na mapresha. Hata mtu akikuja kwambie naomba nifanyie hivi, utamwambia he, hapo sitaweza, kwa sababu unajua kwamba hauwezi. Lakini mwingine ya umejifinya, umemwambia sawa sawa, hata nipatie tu siku moja tu, hiyo kazi nitakupatia. Siku moja, ya pili, ya tatu, wiki, mwezi, mwaka mzima, bado unafanya kitu ambacho uliambiwa. Kama hauwezi, hauwezi. Unanipata vizuri? Kama hauwezi, hauwezi. Usijilimbikizie mambo ambayo unajua ya kwamba hauwezi, na huku unasema kwamba unaweza. Sawa sawa. Na kwanza nikiongea hivyo pia nakumbuka wengine ambao ni watu wa kukopa. Unakopa ukiwa unajua kwamba nitarudisha baada ya wiki moja. Na hiyo wiki moja ikifika unaanza promises, nitakupatia kesho, nitakurudishia kesho. Oh, nimeshikwa na msiba. Oh, nimeshikwa na kitu. Na unajua vizuri kabisa kwamba hii nayo siwezi. Kama hauwezani na mambo ya kukopa na kurudishia mtu, kama unajua wewe ni mtu ambaye ukiomba sitaweza kurudisha kitu cha mwingine, wachana na kufanya kitu ambacho unajua kwamba hauwezi ukatimiza ile ahadi. By the way, huwa inauma sana, na ni in fact kwa mtu mzima ambaye anapeana fake promises inakuwa mbaya sana. Ukijua hauwezi, wachana nayo, usipeane ahadi za uongo.